Sauce, Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Ile maneno Raila angefaa kusema Jeevanjee, mimi ndio naiongea hapa leo, kwa sababu Raila amenipigia simu kwa hii wiki, ni mgonjwa, anapumzika kidogo, ameenda gym America. Nyinyi mko Jacaranda mnasema ati oh, BBI ina favor Raila. Raila ameenda gym America, amewachia Tolbaga Nywele Sauce akuja ongeleshe microphone Jacaranda. Kwa hivyo sisi kama wana Jacaranda hakuna kazi ingine tunafanya, ni kazi ya kuongelesha microphone. Hii ndio kazi yetu. Tutafanya kazi gani? Na William Samoei Ruto alishatudanganya, atatuletea wheelbarrow, hajaleta. Atatuletea gari yenye ina engine, hajaleta. Atatuletea wifi free, hajaleta.
Nasema yeye ni dokta.
Sahii Ruto ametuambia in 3 months ataleta gasi ya 300, gasi ya 300, gasi ya 300 Ruto ataleta, gasi ya 300 Ruto ataleta, Aja ataleta.
Mr. Kutenga. Mr. Kutenga.
Ruto akatuambia oh, in one week akiweka tu Biblia chini unga itakuwa 50 bob. Sasa hii tunaonga na unga ya Wakikuyu ni 100, unga yenye ni kali kama pilipili, unga yetu kama Wajaluo Kafagara bado ni 300. Ruto hajaweka Biblia chini. Sasa hii Ruto amegrab vitu zote za Kenya. Ruto ameshika economy ya Kenya na mgongo.
Anasema yeye ni dokta.
Oh, mambo ya sadaka bibi ya Ruto amechukua yote. Hata Ezekiel anasanya sadaka anatumia bibi ya Ruto. Yeye ndio pasta wa mapasta. TikTok msichana yake Charlene Ruto amechukua yote. Hii Kenya kanisa moja yenye huwezi reverse sadaka, kanisa ya bibi ya William Samoei Ruto ameleta lipa na, inaitwa aje, pochi la biashara. Kwa hivyo ameleta pochi la biashara. Kwa hivyo saa hii ukitaka kulipa sadaka ni pochi la biashara, no reversal. Kwa hivyo tunasema hivi, wale wa Kenya wenye wamebaki, ati William Samoei Ruto atatenda, atatenda. Umejua William Samoei Ruto ni wa kutenda, let there be. Huyo ni Mungu wa pili. Sasa Ruto ni Mungu wa pili na ako na God the Son ambaye ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, Ruto akisema anatenda, oh, nani Gachagua anakuja anasema let there be.
Malizeni ba, malizeni.
Umejua Kenya mambo ya Biblia iliisha. Sai Kenya, William Samoei Ruto akitaka kitu anaenda maombi. Ruto alichukua Rigathi Gachagua na Wycliffe nani anaitwa nani huyu speaker wa nini Wetangula, watu watatu. Huyo ni Ruto ni God the Son, Gachagua ni Pastor Kanyari na nani ni nani Yesu wa Tongaren
Wetangula.
Wetangula. Wakaenda wakaomba, Paulo na Sila wakaomba mpaka bei ya unga ikashuka, wakaomba bei ya dola ikashuka. Kitu imeshinda Ruto. Ruto jeusi waliomba, mvua tena imerudi. Mvua ndisikizi Ruto. Kwa hivyo sisi tumesema 2027 tunataka kufanya swap deal. Tunataka kuchukua Martha Karua, Jeremiah Kioni au watu fake fake wenye tuko nao kwa Azimio, turudishie Ruto. Alafu Ruto tufanye swap deal, atupe Ndindi Nyoro peke yake. Ndindi Nyoro imereplace hao watu wote, alafu tuchukue na Babu Owino. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi kama watu wa Jacaranda tumesema watu wote wa Kikuyu wote wenye wako Azimio hameni mpaka Uhuru Kenyatta. Tunataka tu Ndindi Nyoro peke yake. Alafu Wakenya nyinyi pia muimbe wimbo ya kuleta mafanikio kwa Wakenya. Sasa mnaimba vitu hakuna. Ndio kwa maana Wasafi Records kutoka Tanzania inapata baraka, nyinyi bado hapa Kenya ati mwenye anaimba vizuri sana ati ni stupid boy. Huyo ndio sasa ana trend. Unapata Watanzania wanaimba ngoma Ya kuleta amani. Huu mwaka huu ni mwaka kufusu, mupende msipende, nitakuwa bosi. Mkenya akiingia, yeye anaimba wimbo ya kuzaa watoto, na unazaa watoto na huna pesa. Anaimba wimbo ya kuzaa watoto na hana pesa. Anasema ati lamba lolo bado watoto na tumekuja kusaka lolo. My friend, Kenya ya saisi, Kenya ya kuzaa. Kuzaa tuliwachia Wabukusu.
Ai, wewe.
Wabukusu ndio wanazaa twins. Hakuna Mjaluo anazaa twins. Kikuyu azai twins. Na ikifika wakati wa kura, Kikuyu wametriple Wabukusu. Na Wabukusu wanazaa watoto saba kama panya. Waluhya ndio watu wa rahisi sana kununua kwa hii dunia. Unanunua tu na unga. Buy one get one free. Unanunua Mudavadi, unastukia Wetangula pia amefika. Ati mimi pia nilikuwako hapa handi. Mluhya si mtu wa kufanya naye siasa. Wacheni kupea baba mzigo mzito. Alafu nimesikia mkongo mwingine hapa anasema ati baba ni mzee. Stupid, shame on you. Baba ni under 20. Sasa hii ndio baba anarocha, anakuja mdogo. Kwa hivyo tunasema hivi. Sisi Kenya tunajua Babu Owino kwa sababu tunajua Ndindi Nyoro na tunajua Raila Amolo Odinga. Asante. Bwana mnani.